Asubuhi ya leo, siku njema ambayo Mungu ameifanya, kaweze kuwa katika nyumba yake, na wewe pia umefika. Bwana atakubariki kwa sababu ulikuja. Amen. Na kwa sababu ulikuja, hautatoka hapa vile ulikuja mahali hapa. Kuna kitu kipya Bwana ataenda kutenda ndani ya maisha yako. Na kila siku rehema zake ni mpya. Amen. Neema yake ni mpya kila siku, rehema zake ni mpya kila siku. Kwa hivyo kila siku kuna kile Mungu anakutakia. Amen. Nataka twende moja kwa moja. Kichwa cha ujumbe wa leo ni kwamba kwa nini kuwawekea wakfu watoto wetu? Kwa nini tukawaombea watoto wetu na kuwawekea wakfu? Sababu yake ni nini? Kwa kizungu, why do we have to dedicate our children? Hallelujah. Hiyo ndicho kichwa cha ujumbe wa siku ya leo. Pengine ibada ya kama siku ya leo wengi husema tu tutahubiri, alafu tutakuja kuwa na kipindi cha kuwaombea watoto na kuweza kuwaweka mbele za Bwana, kuwakabidhi mbele za Bwana, kama vile Eli alipozaa mwanae Samueli na akasema ya kwamba atamtoa sadaka kanisani, lakini hiki ni kiapo mamake aliapa. Ana aliapa ya kwamba utakaponipa mtoto, tena mtoto wa kiume, basi nami naweka nadhiri ya kwamba nitamtoa awe mtumishi wako, nitampeana katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ni siku ambao ni muhimu sana hasa kwa kizazi chetu, ni muhimu sana hasa kwa ajili za uzao wetu, maana Biblia inasema uzao wetu umebarikiwa. Amen. Kizazi chetu kimebarikiwa, lakini kuna kile kitu ambacho huinuka. Nakumbuka ibada moja nikifundisha juu ya jinsi wachawi hufuatilia maisha ya mimba, maana mimba ina maisha, imebeba kiumbe. So nikawa nikifundisha kwamba wakati mama amepata mimba ama amekuwa mjamzito, wachawi huwa wana kalenda yao, huwa wanafuatilia na wanajua kufuatilia. Wakifuatizia ule mstari mweusi huwa unapanda na tumbo wakati ujauzito unaendelea kukua. Na tukaona akiwa na chini ya miezi 3 mstari umefika wapi? Bado hujapita kitovu. Na tukaona ukipita kitovu kuendelea, kuna mahali ufika katikati, akajua mchawi anajua huyo mtoto sasa amefikisha miezi 6. Mpaka mstari utakapokuja karibu na kifua sasa, na tumbo iweze kushuka na mtoto aweze kugeuka sasa angalie chini, hapo ndipo anapojua kwamba huyu sasa kulingana na kalenda yake ya miezi 9 amefikia kuja duniani. So amekwisha anza kumlika ule mtoto akiwa ndani ya tumbo. Amekwisha anza kumpangia maisha ambayo sio yale Mungu alimpangia akiwa ndani ya tumbo. Naye mtoto atang'ang'ana, atapigana akiwa ndani, manake maandiko yanasema yeye ni malaika. Atapigana akiwa pale ndani. Na mama aliye na hekima kila wakati ataomba, na ikiwa Mungu alimpa jina la ule mtoto, atataja jina la ule mtoto akiomba na kutabiria ule mtoto kile anataka yule mtoto akizaliwa awe. Maana Methali 10:22 inasema ya kwamba baraka za Mwenyezi Mungu hutajirisha wengi na hazina huzuni ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Nimetangulia kusema kwamba uzao wetu ni baraka, lakini kuna yule ambaye ni adui atajaribu kufanya baraka ziwe huzuni. Maana anamalizia na kusema na baraka hizo hazina huzuni. Utajiri Mungu anayeachilia kupitia uzao wetu hauna huzuni.
Lakini kuna yule ambaye hatatutakia mema, ambaye atapigana. Nitatoa mifano mingi kwa sababu nilisema kwamba Mungu anisaidie hii ibada iwe ni kwa ajili ya wakfu wa watoto wetu. Maana tusipowajengea misingi na kuwaombea hawa watoto, siku zijazo zitakuwa mbaya kuliko siku ambazo hizi unaniziona. Hivi leo utakuta kwamba ni watoto wale tu waliofunga shule, wa shule za msingi ndio wanaoshika kabari watu kule nje na kuwakata na mapanga. Kwa nini? Ni kukosa misingi na kuwawekea watoto wakfu wakati walihitajika kuwekewa ile misingi. Kwa hivyo waliachiliwa kwa mbwa mwitu, wakaachiliwa kwa fisi, wakaachiliwa kwa wanyama wakali, wakawapepeta kupitia kwa njia ya uovu na dhambi. Na ndiyo sasa matokeo yake ni kile mnachoona leo. Kwa nini tusizuie mambo hayo kupitia kwa neno na maombi na sadaka, kubadilisha hatima ya watoto wetu? Ikiwa adui amewapangia kwenda na njia mbaya, Mungu akaweze kuwapigia about turning ama turning point, nao watoto wakasimame na neno. Wenzetu kule nje ulewa na kikoto, unakuta kwamba kwa madrasa kikoto kiko hapo kando, na utawakuta kwanza wakichelewa tayari ni punishment kufika pale, au ni watoto mpaka anakuwa hivyo, mpaka ile firimbi inapolia, hata wengine usahau kufunga maduka wakaenda na hawatakuta chochote kimeguswa kwa ile duka. Wewe adui amejaza wasiwasi na kutokuwa na imani ya kwamba ukaacha hiyo siku ndio utafilisika. Adui anatutumia kwa njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome Psalms 127. Psalms 127, hayo ndiyo maandiko yatakayotuongoza. Psalms 127 from verses 3 to 5. Tasoma kwa Kizungu, alafu kama kuna mwenye aliye na Biblia ya Kiswahili tatayarisha pia utusomee, na utusomee kwa sauti ili iweze kusikika. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusikose maandiko yasikose kueleweka. Biblia inasema hivi, Psalms 127 verses 3 to 5. Ama nitasoma tu, acha nianze tu mstari wa kwanza. Tusome hicho kifungu chote ili tuweze kituongoze tunapokuwa tutasoma kwengine. Maandiko yanasema, tutasoma kwa Kizungu. Unless the Lord builds the house, they labor in vain. Sorry, unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. Number 2, it is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrow, for so he gives his beloved sleep. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, behold, children are heritage from the Lord. The fruit of the womb is a reward. Verse 4, like arrows in the hand of warrior, so are the children of one's youth. Happy is the man who has his quiver full of them. They shall not be ashamed, but shall speak with their enemies in the gates.
Mwenye aliyepata kwa Kiswahili, Sister Wachia, unaweza kusomea.